Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka niwape elimu. Elimu yangu itajikita katika namna mtu inavyoweza kuchukuliwa nyota yako ikaweza kutumiwa na mtu mwingine, na pia nitakupa elimu na maelezo ya kina kwa kuweza kujua ni kwa nini mtu anaweza kuchukua nyota yako na wakati yeye mwenyewe pia ana yake. Nini kinatokea mpaka anaweza kuchukua nyota yako wewe? Ni nini kinachosababisha hivyo? Lakini pia nitakuelekeza uweze kujua ni namna gani ama ni jini gani anayetumika kuja kuichukua nyota yako na kuipeleka kwa mtu mwingine. Mimi Dr. Imani Mandoto, kwanza nitakupa elimu fupi sana inayohusiana na mambo ya nyota. Nyota ziko nyota 12 katika mgawanyiko wa nyota zote hizo 12. Sisi binadamu tumeweza kugawanyishiwa nyota hizo kwa baraka za Mwenyezi Mungu na rehema zake yeye mwenyewe. Yeye Mungu ndo anaamua mtu huyu gani aweze kupata nyota gani kwa wakati gani, na kila mtu hapa duniani ana nyota yake, na nyota yako inaakisi yale mafanikio, yale maisha unayoweza kuishi na mafanikio unayotakiwa uyapate. Sasa kwa bahati mbaya, kuna watu huwa hawaliziki na mafanikio, hawaliziki, wanataka kupata zaidi ya watu wengine na wanataka kushindana na watu wengine ama wakae juu ya wengine. Hiyo ni huruka ya binadamu na ni binadamu wengi ambao wana huruka kama hiyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na huruka kama hiyo alafu akawa ni mshirikina, yani akawa ni mtu anaweza kwenda sehemu za wataalamu, watu wenye karama, kisha akaenda kule anaangalia na watu wengine. Yani watu wana tabia, hata mimi Dr. Mandoto hapa anaweza nikampokea mtu akaja akaniambia kwamba bana, mimi nataka uniangalizie fulani. Yani anakuja kwa mganga, baada aangalie mambo yake yeye, anaangalia mambo ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna watu wenye huruka kama hizo. Kwa hiyo kama mtu anaweza kwenda kukuangalizia mambo yako wewe, nyota yako, labda akagundua nyota yako wewe inafaa sana katika mambo ya biashara, na kisha nyota yake yeye inafaa sana katika mambo labda ya mambo ya siasa, labda akajikuta yeye sasa hapendi siasa, anapenda kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo anajua kabisa nyota yangu mimi ni ya siasa, siwezi kuitumia kwenye biashara. Kwa hiyo anaweza akachukua nyota yako wewe akaweza kuitumia bila ya wewe mwenyewe kujua. Na kwa nini anaichukua? Kwa sababu anajua kama mtu nyota yako ni ya biashara alafu ukaenda kufanya mambo ya siasa, ina maana wewe moja kwa moja utaferi, kwa sababu unafanya kitu ambacho hakiendani na nyota yako. Sasa ili kiweze kufanikiwa, ndio hapo utahitaji kuchukua nyota ya mtu mwingine ambayo ni nyota ya biashara, ili uje uweze kuitumia katika biashara yako, kwa sababu ieleweke kama nilivyotangulia kusema kwamba kila mtu amejaliwa karama yake na vipaji vyake vya kufanikiwa katika engo kulingana na nyota yake. Sasa kwa bahati mbaya, kama hivyo nilivyosema, wewe labda nyota yako ni ya uzalishaji, ni ya ukulima, wewe unataka kwenda kwenye siasa, kwa hiyo utalazimika kutafuta nyota ya mtu ambaye ni ya ushawishi, ni nyota ya siasa, kwa sababu nyota ambayo ni ya siasa lazima iwe na ushawishi na iwe na utawala. Sasa unaweza kuta nyota yako ya haina hicho unachokihitaji, kwa hiyo ndio hapo utapolazimika kuchukua nyota ya mtu ambaye nyota yake ni ya ushawishi na utawala ili upate kuitumia. Kwa hiyo nikitaka nikuelekeze kwamba watu wanachukua nyota za watu wengine kuweza kuzitumia wao, kwa sababu wanataka waweze kufanya vitu ambavyo wao havipo ndani yao. Yaani wanataka wafanye vitu ambavyo vipaji hivyo hawajapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa wanachokifanya ni kutafuta mtu mwenye nyota ya kipaji kile anachotaka kukifanya na kuichukua kuweza kuitumia yeye. Sasa anaichukuaje? Anaweza kuichukua kwa kuweza kutumia majini, kwa sababu kuna majini wawili wanaotumika kuchukua nyota za watu. Jini wa kwanza anaitwa pakuzi. Pakuzi ni aina ya jini ambaye anapatikana milimani, kwenye milima mikubwa, milima inakuwa ya majabali. Anaishi jini huyo pakuzi. Kwa hiyo ili upate kuweza kupata kuchukua nyota ya mtu, kwanza ni lazima uende kwa huyo jini anaitwa pakuzi. Jini pakuzi anaitwa na nani? Pakuzi anaitwa na waganga ambayo wana karama na maarifa. Wanakwenda kumuita huyo jini, wanamualika katika mkao kwa kumwandalia chano zake. Na chano cha jini pakuzi mara nyingi inaweza ikawa ni ng'ombe mweusi, ama ikawa kondoo sita, ama inaweza ikawa hambari nyekundu na hambari nyeusi na marashi ya buku na rishami, vikachanganywa hivi vitu vyote, akaitwa jini pakuzi. Na mnakwenda kwenye mlima, mnakwenda kwenye mlima ambao ni jiwe tupu, mnapanda juu, mkishapanda mnachinja wale wanyama na mnaweka zile hambari. Yule jini atakuja kufuata ile chano pale, kuja kuila. Kwa anapokuja yule jini, ndio mganga mwenye karama anazungumza naye, anamwambia kabisa kwamba hiyo chano ulioandaliwa ni ya fulani, anataka akutume kazi yake. Kwa hiyo ndio hapo anapotumwa kwenda kuchukua nyota ya mtu. Sasa nyota yako itakapochukuliwa na huyo jini pakuzi ikapelekwa kwa yule mtu ambaye aliyokwenda kutoa ile chano kwa yule jini pakuzi kwenye kilima hicho cha majabari, ina maana kitakachotokea wewe kama ulikuwa ni mfanyabiashara utafilisika, kwa sababu kila utakachokifanya kitakuwa hakifanikiwi. Mipango yako ya biashara itaharibika, maisha yako yataharibika na utafilisika. Utaona pesa zako zinapotea, mipango yako inaharibika, watu uliokuwa wanakupa vitu kwa kukuamini hawakuamini tena, lakini kumbe inakuwa nyota yako imechukuliwa na jini pakuzi na imepelekwa kwa mtu mwingine kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo zile baraka zako, nguvu zako, Baraka zako na biashara zako zote, nguvu yake inahamia kwa yule mtu, na yule mtu anaanza kustawi kwa kutumia nyota yako. Kwa hiyo wakati wowote utakapoona wewe unafilisika, ulikuwa una mali mwanzo, ulikuwa unafanya vitu vinakwenda vizuri, ghafla unaona vitu vinaanza kuharibika, ukae na kujua kuna uwezekano mkubwa akawa jini pakuzi ameichukua nyota yako na ameipeleka sehemu nyingine kwa huyo mtu aliyokwenda kumpa chano. Sasa ukikutana na mazingira kama hayo, ni nini cha kufanya? Inatakiwa utukimbilie sisi mabingwa waganga wa jadi wenye karama na maarifa tuweze kukusaidia. Na ninachosisitiza, ndio maana katika kila aina ya kipindi changu nasisitiza, unapoona wewe ni mfanyabiashara ama ni mtu unastawi katika tasnia au karama yoyote, ni vizuri ukajiwekea kinga, kwa sababu hawa majini pakuzi wanatumika sehemu mbalimbali kwa waganga wa aina mbalimbali, na bahati mbaya wenye maarifa ya kuwaita hao ni sisi waganga. Na sisi waganga mara nyingi huwa hatuangalii mtu anataka nini anapokuja kwetu sisi. Mtu anaposema nataka jini pakuzi, kama ataweza kutaka ataweza kutoa hizo chano zake, sisi tutamuitia na mwenyewe ndo atakayekubaliana naye. Kwa hiyo wengine huwa wanaomba mambo yao wao wenyewe, lakini wengine wanaomba namna ya kuwakwamisha watu wengine, na huwezi kumzuia mtu katika maombi anayoyaomba. Ndio maana sisi waganga wa jadi wenye maarifa na karama tunakuelekeza sehemu yote unafanya, uwe mfanyabiashara, uwe umeajiriwa, uwe mwanasiasa, uwe mtu serikalini, kiongozi yote, ni vizuri upate kinga ya pete. Kinga ya pete ndio kinga yenye uwezo wa kuzuia majini, ili hata mtu akituma jini pakuzi au jini yote akuja kukufunga, anakutana tayari una kinga. Kinga hiyo itakusaidia kuweza kukulinda, itakusaidia kuweza kukuepusha na hawa majini wabaya, hata wakitumwa kwako kuja kuchukua nyota yako ama kukuharibia, wanakukuta tayari ukiwa una kinga. Na kinga hizo zinapatikana kwangu mimi Dr. Imani Mandoto. Kwa hiyo wakati wowote unapokuwa umeharibikiwa katika uchumi, katika mambo yako kwenye kazi, unakuta kwenye kazi umefukuzwa tu bila kujua, kwenye mambo yako ya uliteuliwa kwenye teuzi, ghafla unakuta uteuzi wako umetenguliwa. Ulikuwa umepata cheo katika taasisi fulani, ghafla cheo chako kimepotea. Ulikuwa na biashara, ulikuwa na kiwanda chako, wewe ni fundi, ulikuwa unapata matenda, ulikuwa unapata contract, wewe ni engineer, ulikuwa unapata contract, ghafla unashangaa wale wasaidizi wako wanakuwa wana nguvu kuliko wewe. Ukaenda kujua huenda kuna msaidizi wako amekwenda kwa mganga akaitiwa jini pakuzi akaja kuchukua nyota yako. Kwa hiyo usihangaike, hata kama umefilisika, hata kama umefukuzwa kazini, hata kama umepoteza cheo, njoo kwa Dr. Imani Mandoto. Mimi napatikana Segera njia panda, tuje tuweze tukusaidie. Na tunachokifanya ni mpituko. Kuna kitu kinaitwa mpituko. Mpituko ni aina ya uganga unaofanyika, unawekwa chini, tunakuleta kwenye mizimu yetu ya uganga kama sehemu kama hizi, tunakufanyia uganga, tunakuosha katika mito yetu ya asili hii. Tukisha kuosha unapiga magoti kwenye mizimu hii, unaomba mambo yako. Ukishaomba hapa, tunakupeleka kwenye vilinge vyetu, kwenye miti yetu mikubwa inaitwa vilingo. Unapanda vilingo saba, tunakuagua. Tukikushusha chini, tunachinja ile chano pale, tunamuita jini pakuzi, anakuja kuirudisha nyota yako na tunamuamrisha. Na baada ya hapo, tukishachukua nyota yako kuirudisha, hatukuachi hivi hivi, kwa sababu tukikuacha nyota itachukuliwa tena. Tunakupatia kinga ya pete. Kinga ya pete ni kinga nzuri, itaweza kukusaidia, na ukirudi utarudi kwa kishindo, utarudi kwa ushindi, na naamini utatangaza mafanikio, na siku moja utakuja kutoa ushuhuda katika yale ambayo uliokuwa umefanyiwa. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, na kukaribisha uje Tanga Segera njia panda, ofisini kwangu, nije nikusaidie kukuondolea jini pakuzi alokuja kuchukua nyota yako na kukurudishia karama zako na kukurudishia kile ulichokuwa umekipoteza. Namba yangu ya simu Dr. Imani Mandoto ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Epuka waganga wanayetumia klipu zangu, epuka waganga wanayekuambia tuma pesa, epuka waganga wasiotaka kwenda kule uliko. Asilimia kubwa wanakuwa si waganga waaminifu, ni matapeli wanaojifanya waganga ili kutuharibia kazi. Fika ofisini kwangu niweze kukusaidia. Asante kwa kunisikiza na kunitazama. Karibu Tanga, karibu Segera njia panda.